Nilistuka nikawaambia, hata hakuna haja ya kuishi. Mnidunge sindano tu nikufe. Saa hii sina mikono, siwezi fanya chochote, kila kitu ni kufanyiwa. Wakaniambia wao hawafanyangi hiyo kazi, hiyo si kazi yao. Kazi yao ni kutibu.
Ya kuua. So yufika mahali hata wewe ukasikia sasa I gonna give up. Sasa umeweka mikono hivi ukizuia.
Nikizuia.
Panga inakuja.
Akakatakata, akatakata.
Inakata tu.
Sasa hapo ndio aliamuka mahali nimemrusha, akachomoa panga hapa.
Panga tena. Panga ametoa wapi? Amechukua hapo.
Panga alikuwa amekuja nayo.
Jambo mtazamaji wangu wa MREC TV, na kukaribisha tena kwenye studio zetu za MREC. Hapa ndani ya show kali, ile show more fire, inaitwa My Life My Testimony, ama ushuhuda wangu maisha yangu. Na hapa wamekuwa watu wengi wakipata ushuhuda tofauti tofauti. Na leo sasa nimekuletea mgeni mwingine, mgeni wa heshima, mgeni wa kuheshimika, mgeni ambaye majina yake atajitambulisha hapa, ambaye ako na story nyingine kali sana. Nitumai ya kwamba hii story itakujenga katika maisha, itakupa nguvu katika maisha na itakuelekeza ndani ya maisha. Maana hapa MREC TV kazi yetu ni kujulisha, kuelimisha na kukutia nguvu katika maisha haya tunapoishi ulimwengu huu. Haya basi, hapa niite JJ ama John Josephat ndani ya MREC TV show, na nakwambia ni ile kali show ya My Life My Testimony. Na nimekwambia leo tuko na mgeni wetu hapa siku ya leo, Purity. Karibu sana ndani ya MREC TV.
Asante sana.
Karibu salimia mtazamaji na umwambie majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Purity Muthoki. Niko na nyinyi hapa Malese Story Life Life.
Maza alikuwa wapi?
Makueni.
Kule Makueni kwa kina Mutula Junior. Okay. Muthoki amezaliwa kule Makueni, kijiji inaitwaje?
Chama boy.
Chama?
Chama boy.
Chama Boy. Akiangalia. Huko Chama Boy, kule ndio ulizaliwa na umelelewa kule.
Ndo.
Masomo?
Masomo nilisomea tu Chago.
Okay. Na ulisoma ukafikisha pale ushangu ulifikisha ngapi?
Nilifika class 8.
Class 8. Kutoka pale
Kutoka pale nikaenda polytechnic.
college. Tunaitanga college siku hizi. Ehe. College ukachapa ukamaliza. Unajua sasa college unakuanga standard. College inakuanga sana ni grading, grade 3, grade 2, grade 1, vitu kama hizo. Uli grade hizo eh? Oh. Aya, sawa sawa basi. Mtazamaji wangu wa MREC TV, tuko naye Purity Muthoki kutoka pande za Makueni. Ukimtazama unamuona kwamba hana mikono. Tuko hapa tupate habari kwa maana nifahamu kwamba alizaliwa tu kama mimi vile nilivyo, ningepiga makofi kama mimi, lakini siku ya leo hivyo unamuona. Kwa hivyo tuko hapa tupe habari jinsi kulifanyika ili akafika ikakuwa ama ikafanyika jinsi alivyo. Lakini kumbuka kwamba nakwambianga kwamba mtazamaji wangu, mundu akakuumbwa yaani mtu anaweza anachanga kuumbwa akikufa, na ya kesho ajuaye tutasema ni Mola ama namna gani? Sasa Muthoki, baada ya kumaliza college ulikaa pale nyumbani ama ulikuja Nairobi?
Nilikuja Nairobi.
Kuja Nairobi. Ulipojipata Nairobi mara ya kwanza uliland wapi? Hapo unajua ulikuwa muhimu sana.
Nililandi kwa babangu.
Kwa babako. Alikuwa anakaa pande gani?
Kibera.
Kibera. Wow. Kama wanapenda Kibera, kwa Kibera ni Wajaluo sana sana. Wakamba ni wa pipeline.
Eh.
Akama ma pipeline ni asio na Mlolongo.
Kibera na Mlolongo.
Oh. Wa, ulipofika pale Kibera, ukapatana na babako pale. Na sasa kazi pale umeanzia, umesomea pale, ulisomea course gani kwanza?
Salonist.
Sasa wewe ni salonist. Tukikuwekea kichwa ya mtu hapa, tukwambia sasa hii inyoroshe ikae kama ya mheshimiwa, unaweza iunda?
Naweza, lakini sahii unaelewa vile niko.
Si
Siwezi fanya.
unajua kuna mambo mawili. Unaweza unda kwa kufanya. Pia unaweza unda kwa kuelekeza mtu mwingine aifanye. Huyo si amefanya, ni wewe, kwa sababu ametumia akili yako, knowledge yako kuifanya.
Eh. Eh. Kuifanya.
Sawa sawa kabisa.
So ukafika pale ukapata kazi ya salonist. Uliajiriwa ama ulijiajiri?
Niliajiriwa.
Uliajiriwa. Mwajiri wa kwanza. Ulifanya kama miaka ngapi kwa saluni?
Miaka 2.
Miaka 2. Kutoka hapo
Nikaacha.
ukawacha hiyo.
Nikaingia hoteli.
Ara? Hapo sasa ya college uko na barua. Ukaingia hoteli. Barua. Ehe, kwa hoteli nayo ukachapa miaka ngapi?
Hoteli nilichapa kutoka 2014 mpaka 2017.
2017 sasa. Sasa 2017 ndio pale sasa uliacha hoteli ukaenda nyumbani ama sasa after 2017?
Nikaoleka.
Oh, pale uko hoteli sasa ndio ulikutana na mzee. Oh, ay. Hapa ndio maneno ipo mtazamaji wangu. Pale kwa hoteli baada wewe wenyewe hujachapa haso Nairobi sana. Unajua sasa Nairobi kuna vizazi nilifanya hii nikafanya hii nikafanya hii nikafanya hii nikafanya hii, mwingine akuza mpaka nyama za umbwa. Ni Nairobi.
Sikuwa sana.
So ulichapa ya saluni kutoka kwa saluni kwa hoteli. Kwa hoteli mzee. Hiyo ni baada ya miaka ngapi ambayo ulifika Nairobi? After kufika Nairobi hata umekaa miaka ngapi? Ndio kukutana na mzee?
Si kutoka 2012.
2012, 2013, 2014, 2015 mpaka 2017. 5 good years. Hey, shikilia tano. Hey, hapo ni tano. Wengine wanakujanga leo, kesho kwa hoteli, kesho kutwa na mzee. Next week kameisha. We, mtazamaji wako MREC TV. Waswahili wasema kwamba ambao ni kanga kakaja uenda akaja. Sasa hapa naona yamekuja, tumefikia sasa pale pale sasa katika sasa mahali sasa umepatana na mzee. Huyu mzee hebu nikuulize. Alikuwa mwajiri wako, alikuwa customer ama alikuwa sasa katika sasa pale kwa hoteli mlipatanaje?
Alikuwa customer.
Customer. Ukiona customer ameenda na mtu pale anakuanga sio customer vile. Unajua kuna customer wawili. Kuna customer anichomee. Katakata tatu nichomee. Akiziza siku hizi hata wasemangi hivyo. Kama kawaida. Usikata mbili na uchome. Kuchoma ile kuweka supu juu. Lakini najua huyu hakuwa hivyo. Wah, yenyewe hapo huyu akakosa kuwina sababu sasa mrembo kama huyu kumuwin. Wah. Huyu jamaa alijaribu. Alikuwa anaitwa nani?
Boniface Mutua.
Boniface Mutua. By the way, unajua sana Nairobi kupatana sana na mkaba mwingine pale alafu ako sawa amechapa rungu vizuri. Ah, unasikianga tu ingie box mara moja hii sorry. Ehe, baada ya kuoana.
Baada ya kuona si tulikaa vizuri. Sasa
Mliendelea kukaa Kibera ama alikuwa anakaa pande gani?
alikuwa anakaa kwa tukahamia Mlolongo.
Oh, sasa mkatoka mkakuja Mlolongo. Ehe, mkakaa
Tukakaa mpaka 2018.
2017 2018, hiyo ni mwaka moja. Ehe.
Sasa hapo ndio maisha sasa ilianza kukua ngumu.
Mambo ikaanza kubadilika. Hii kwa nini imefanyika? Urembo iliisha?
Si urembo.
What happened? Sasa huyu jamaa si mwaka moja bwana, hata we mwaka moja hata nini we watazamaji wangu niambieni tu hapo chini kusema kweli. Mwaka moja hata utamu ya ile ya kuwa na bibi imeisha kweli? Ama huyu jamaa alikuwa na bibi mwingine? Wewe ndiye ulikuwa wa kwanza, ulikonifahamu kwa dictionary.
Alikuwa ameoa sasa, alikuwa ameachana na bibi yake.
Oh, alikuwa ameachana. Oh, eh.
Sasa mimi nilikuja kujua akiwa amenioa.
Tayari mkiwa kwa tukio ndani ya ndoa. Sasa baada ya mwaka moja, sasa akabadilika, what happened? Akaanza kuja kuwa mlevi.
Hapana. Mimi nilifungua kazi, nikaanza kuuza mboga nje ya plot.
Kibanda sasa. Naona bidii. Otherwise, ulikuwa na kimboga,
Nilikuwa na mboga. Akaanza, sasa alikuwa anapata makastoma wanaume wakiwa wengi.
Wewe. Pale.
Analeta shida. Ananiuliza mbona hii kibanda yako sipatangi wanawake? Kwa nini wanaume wananunua? Nikamwambia mimi sijui. Na mimi kama ninauza mimi sitaki kujua mambo ya wanaume, makastoma wangu.
Bora customer akuje.
Kaendelea hivyo, siku ingine akakuja akaniambia nifunge kibanda mchana, makastoma wakiwa hapo. Niambia hiyo tabia ya kuuzia wanaume mimi sitaki kwangu.
Sasa shida anakupata tu pale na wanaume unawakatakatia, wanachukua. Sasa shida iko wapi na ni customers?
Sasa hapa mimi ndo nimeshinda.
Haja kupata umeacha kibanda umefunga umeenda ama umeacha kibanda huko.
Amekupata tu pale kwa kibanda na unauzia watu.
Niko kwa kibanda.
Na hata mpigi mdomo kwa sukuma pale unakatakatia.
Sasa wamekaa chini wangoje mboga niwakatakatie.
Ehe, akakwambia ufunge kibanda.
Kutoka hapo ndo nilifunga kibanda kabisa. Tena nikakaa kwa nyumba. Sasa kutoka hapo tukaelewana tu, nikarudisha kazi ingine, nikaanza kupika chipo.
Sasa yeye ndio kuisha kwa nyumba, alikuwa anafanya kazi gani?
Nani?
Yeye.
Alikuwa anafanya kampuni.
Kampuni. Kwa hivyo provision alikuwa na provide vizuri. Ukikaa pale, unajua sasa kukaa nyumba pale kuambiwa kaa kama maid ku provide na kila kitu. Kila kitu mpaka lollipop ya 5 bob.
Ah, hakuna.
Alikuwa na provide pale vizuri. Unajua kuna watu wengine wanakuisha pale na mambo ndio ngumu.
Hakuna. Yeye hakuwa anisaidia.
Sasa mkaelewana tena. Ukafungua chips.
Kafungua chips.
Ehe.
Nikaweka pamoja na githeri.
Ehe.
Vile vile wanaume ndio wakakuja.
Eh.
Sasa ikakuwa sasa ni fujo. Mchana mchana akaanza kupigana hapo.
Sasa anapigana na nani?
Mimi.
Sasa naja kupata huko na uko pale na uko na customers ni kuuzia, hakuna kitu umefanya.
Sasa
Vita inatoka wapi?
mimi hata mimi nilishangaa.
Eh.
Alipiga hiyo githeri teke mkaanguka chini.
Aha.
Sasa mimi nikaamua nirudi kwa nyumba.
Eh.
Kaanza kugombana hapo nje. Mimi nikarudi kwa nyumba.
Eh.
Kurudi kwa nyumba akakuja kuanza kunipiga. Sasa nikamwambia badala uanze kunipiga, mimi acha niende kwetu. Juu mimi sioni makosa yenye umenipata nayo hapa nje. Si nilikuwa na macustomer.
Ulikuwa unauzia.
Nilikuwa nawauzia. Na hakuna siku ulikuja ukanipata siko kwa nyumba. Shida iko wapi? Niambia hapana, hapana, hakuna business inakuanga tu macustomer ni wanaume peke yake.
Sasa nataka apata wanawake.
Sasa wanawake hawakuwa wengi. Mimi customer wangu.
Sasa Purity, tuongee ukweli. Hapa kwa wanaume, business ya wanaume wanakuja wengi. Uko sure hukuwa na kakitu?
Hakuna. Wewe mwanaume hata nikiwa wake mimi sikuwa nashuka, nilikuwa nanyoa.
Kabisa kabisa ulikuwa.
Sikuwa najipaka mafuta.
Ai.
Nikijipaka ananiambia najirembeshea wanaume.
Na ni mwaka moja?
Mwaka mmoja.
Wa, kufukuzaye.
Kwambii toka.
Tuendelee. Ehe, sasa ukaamua?
Mimi alikuwa ameniona mtoto.
Oh, ulikuwa na mtoto wewe. Ehe.
Sasa mtoto alikuwa na 8 years.
Miaka ngapi mtoto? 8 years akikuoa.
Akinioa mtoto alikuwa na 5 years.
5 years. Kwa hivyo ina maana ukimaliza standard 8 tu ulizaa. Ehe. Hapo ukaruka. Ehe. Ehe. Sasa.
Sasa mtoto vile aliona babake ako na fujo sana, akaniambia nimpeleke ushago. Akaishi na
Asosho.
shosho yangu hakuwa. Shosho yangu alikufa 2016. Mamangu yani.
Ehe, mama yako sasa. Okay.
Alikufa 2016.
Sasa amekufa tu 1 year before uolewe. Oh. Sasa nataka kwenda kukaa nyumbani na nani?
Nilikuwa nataka kwenda kukaa na kuka yake.
Kukaa amechoka tukibira.
Alikuwa ametoka.
Sasa ameenda kukaa nyumbani. Okay. Ehe.
Sasa mi nikasema siwezi peleka mtoto anirudi hapo.
Eh.
Nikaamua niende tu nikae na mtoto wangu huko.
Sasa wewe umeacha hiyo story ya kuolewa, ukaamua nyumbani, uende ukiendanga. Ehe. Umefika nyumbani?
Sasa nilifika nyumbani. Nyumbani nilienda tu 2020.
2017, 2018, umesubua 2018, 2019 mpaka 2020.
Nikavumilia.
Kwa umevumilia miaka ngapi tumeolewa 27, 2018 ndio ameanza fujo. 2019, 2020 wakati wa corona sasa.
2020 wakati wa corona nilichomoka.
Ehe. Wa. Sasa vile maisha ilikuwa ngumu sasa 2020, umeamua tu kwenda sasa. Hii maisha kwani ilikuwa ngumu aje? Kwani umeacha sasa maisha hii ya kukaa na mzee, na vile 2020 kila mtu alikuwa anatafuta kuwa na mzee at least apate provision mahali.
Ai, hapana.
Wewe uliamua tu kwetu Makueni better. Ehe. Haya, umefika nyumbani umepata mzee. Mzee alikuwa na biashara anafanya nyumbani pale ama ni ile kukaa tu nitumieni?
Alikuwa anakaa tu. Hana business.
Okay. Sasa mmejipata pale, mko pale wewe, msichana wako miaka 7 na mzee. Sasa maisha itakuwaje nyumbani? Mtakula nini? Mtaishi namna gani?
Mabradha wangu wako walikuwa wanatutumia pesa.
Oh. Okay. Uko na brother ngapi kwanza?
Wawili.
Wawili. Oh. Okay. Sawa, sasa mko pale nyumbani. Then what happened sasa? Ilifikaje sasa tukaingia sasa katika jambo hili tunaliona?
Sasa hiyo wakati wa corona Mwezi wa tatu.
Mm.
Ndo nilienda nyumbani.
Mhm.
Mwezi wa nne alikuja tukakaa chini, tukaongea.
Mhm. Mhm.
Tukakosa kuelewana.
Mlikaa wewe, babako na wazee wengine wa kijiji.
Babangu na wazee wengine wa nyumbani.
Brother zako hawakukuja.
Hawakukuja.
Ehe.
Sasa juu alikuja akaambiwa kama msichana amekukataa, we enda zako.
Mm. Mhm.
Na kama hakuwa bibi yako, enda utafute bibi mwingine, kama hakuwa bwana yake, wacha atafute bwana mwingine.
Mhm.
Akasema ni sawa.
Mhm.
Mwezi wa sita sijui ilikuwa aje. Mwezi wa sita ndo alikuja nyumbani.
Ah, eh.
Sasa alipigia babangu simu, akamwambia msichana wako amenipigia simu akaniambia nimkujie tukae chini tuongee.
Mhm. Initially alikuwa amekuja mwezi wa 4.
Mwezi wa nne. Eh.
Akaenda akaa mwezi moja.
Mm.
Wa sita amekuja tena.
Eh.
Ehe.
Sasa mwezi wa sita ndio alidanganya babangu.
Ehe.
Msichana wako amenipigia simu ameniambia nikuje tukae chini tuongee.
Mm.
Babangu naye hakushughulika kuniuliza.
Mm.
Akamwambia sawa, wewe kuja kama mliongea.
Mm.
Na mimi tangu atoke mwezi wa nne nilimblacklist, nikachange line yangu. Sasa alikuwa anaongea na babangu.
Ehe.
Sasa babangu akamwambia ni sawa. Akakuja, alifika huko saa 12.
Ehe.
Akapigia babangu akamwambia niko soko fulani nikujie jioni.
12 asubuhi jioni. Jioni amekuja muongee.
Mm. Mm.
Na ni jioni.
Lakini hajafika nyumbani.
Na ni jioni saa 12.
Alifika
Okay.
akaita babangu.
Mm.
Sasa wakampeleka kwa club.
Mhm.
Babangu akabaiwa pombe. Na yeye hakunywi.
Babako ni kukunywa.
Mm.
Babako ni mkunywaji.
Mm.
Kwa hivyo sasa amepelekwa klabu akunywe.
Mm.
Okay. Uh-huh.
Aya, kutoka hapo wakatoka kwa klabu saa 3.
Ya usiku.
Mm.
Na baba yako afikiri kwamba tulisema nakuja kuongea na mnii na tumefika saa 3 ya usiku.
Sasa si hapo alichange mimi nikamwambia wacha tu nini nikubuyie pombe ukunywe, tuongee kesho asubuhi.
Mm.
Juu saa hii ni usiku, tutapata msichana akiwa amelala.
Mhm.
Babangu akamwambia ni sawa, kuna nyumba ya brother yako utaenda upumzike hapo.
Oh. Ehe.
Sasa saa 3 amekuja.
Eh.
Jamaa hajaingia nyumbani, ako kwa gate.
Eh. Eh.
Babangu amekuja, alinipata nikula githeri ya mbaazi.
Ehe.
Akaniambia bwanako amekuja anakuita muongee nje ya gate. Sasa nikamuuliza jamaa tuliachana. Tuliachana wazee wakiwa na mimi simpigiangi simu. Unaniambia tuende tukaongea aje na ni usiku.
Amekuja aje? Wewe hata hukuwa na habari.
Mimi sikuwa na habari kama anakuja.
Umesikia tu amekuja, hata una habari.
Eh.
Ehe. Na hakuna ka instinct.
Sasa
Unajua kuna kale ka instinct kanaambianga mtu, hey, karanda wewe umekuja usiku, hata hajakupigia simu, amekuja na baba au kusika kitu kanakwambia we kwa umbali.
hapana. Si hata. Hapana.
Mhm.
Sasa mimi nikamwambia siendi.
Mm.
Akaniambia wacha nimuite saa hii ni usiku hakuna mahali anaweza enda. Lala kwa brother yako.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa. Mimi nikaingia bedroom yangu.
Mhm.
Wakakuja na jamaa kwa sitting room.
Mm.
Akakuja akaambia jamaa, babangu akaambia huyo jamaa, wewe wacha nitoke kidogo, uite msichana muongee atapunguza hasira.
Mhm. Mhm.
Najua tu ni hasira. Juu mimi nakuanga na hasira mingi sana. Nilimwambia wacha apumzike, mtaongea.
Sasa babako anasema atoke, aende muongee.
Jamaa
Babako ako leo,
yako.
kwa sababu that was a one very big inaitangwa very big mistake, kwa sababu enyewe kusema kweli ni usiku na umeacha kijana pale, hata kama walikuwa wapenzi, imefika usiku na mtu amekuja masaa ya usiku. Okay, wacha nisiongee sana. Mhm. Then
Sasa kutoka hapo jamaa akamwambia sawa, nitamuita tuongee. Akamwambia shika 500 uende uchukue chupa ingine.
we kunywa kabisa.
Wa? Jamaa akaniita.
Mm.
Akaniita. Akamwambia acha kunisumbua. Sijui unakuja kufanya nini kwetu usiku.
Mm. Mhm.
Ungekuja mchana kama ulikuwa unataka tuongee.
Mhm.
Hapana, mimi niliona nikukujie ndio kesho tuende asubuhi.
Mm.
Kamwambia sawa, kaa hapo mpaka asubuhi. Acha mimi nilale, nikaingia nikafunga. Mimi jamaa sikumuona, hata sikuwa najua anavaa nguo zinakaa aje.
Msichana wako ako wapi sasa hiyo?
Kijana.
Kijana wako ako wapi sasa?
Kijana alikuwa amelala. Alikuwa analala na babu yake. Eh.
Oh, kwa hivyo kwa room ile ingine na wewe kwa room ingine.
Mm.
Kijana kwa hapa sitting. Ehe.
Sasa mimi nikamwacha hapo, mimi nikalala.
Mm.
Kulala saa 4 ya usiku, nyumba yetu imejengwa imeachwa nafasi hapa juu.
Mhm.
Kistukia jamaa ako juu na nimefunga mlango.
Mm.
Sasa vile nilimuona pale juu, mimi nilistuka.
Nikakaa tu kwa kitanda. Sasa yeye naye akaruka, kitanda ikaingia ndani.
Akanyaa kitanda.
Kanya kitanda ikaingia.
Kitanda ikatoboka.
Ikatoboka ndani.
Chasoboka.
Eh, jamaa tuling'ang'ana.
Ehe. Sasa mnang'ang'ana nini? Amekuja mlale, amekuja muongee, amekuja kukurep, ama amekuja namna gani? Unajua mtu ameshailala anasikia, analanga hivi anasikiza, anakumbuka mahali walikuwa analala, anasema hapana.
Ah, aliingia akaniambia sasa juu nimekataa tukiongea na yeye alikuwa ameamua nikufe ama yeye akufe.
Oi. Kwa hivyo hajakuja cha uzuri.
Sasa hajakuja cha uzuri.
Mimi nafikiria amekaa pale akasukuma na mambo akaona hapana. Sisi lala hapa na sita ati ako pande ile ndasi mara tuliachana.
Na bibi ako pale.
Nifike hapo. Tutaongeaga mama tukiwa pale kipengini.
Haikuwa hivyo.
Alikuwa amekuja kinana, yani alikuwa amekuja mpango mwingine.
Yaani aliingia hapo mpaka mimi nikastuka. Kaniambia wewe ujua tu nimekumaliza. Nisipokumaliza mimi ndio nitamalizwa.
Sasa kwa hivyo kuja kwake hata usiku ako na mpango mwingine.
Alikuwa na mpango ingine.
Kwa hivyo hajakuja kwa uzuri in short.
Hajakuja kwa uzuri.
So hata kama ungetoka wakati ulikuwa umekuja muongee, hata ungetoka, hakuwa anakuja kwa uzuri.
Mi hata hiyo ni Mungu alinisaidia juu nikatoka nje ya gate angenimalizia huko.
We thank God.
Juu kwanza saa 3 alikuja akatuma babangu, nitoke nje ya gate tuende tuongee. Nikasema siendi. Sasa jamaa vile aliingia tukaanza kung'ang'ana, nikamrusha akaanguka. Sasa kumrusha aliamuka hapo na fujo. Kumbe alikuwa anapanga hapa.
Sasa wakati mnang'ang'ana, anataka kushika shingo, mnang'ang'ana anataka kukutoa nguo, mnang'ang'ana anataka aje sasa.
Alikuwa ananinyonga.
Sasa mnang'ang'ana kikunyonga.
Sasa unaona hata unaona yangu ilinisaidia kukula.
Na unang'ang'ana unatoa.
Sasa juu nilifanya hivi akatoa vidole.
Ehe. Advantage unono. Mtazamaji wangu wa MREC TV, tuko hapa ndani ya studio zetu na tuko na Purity Muthoki. Nami nimekuambia niite JJ ama John Josphat. Tukipata habari jinsi yalivyofanyika ili akakuwa hana mikono. Habari ni kwamba alizaliwa akiwa na mikono, alikuwa mtu mzima, alikuwa ajitafutia na alikuwa anajifanyia kila kitu. Lakini siku ya leo anapomuona hana mikono, na amefikia kwamba atuambia kwamba bwanake akaruka akiwa pale nyumbani, amekuja kumsalimia. Sasa hajakuja kumsalimia, amekuja kwa ubaya. Amepata pale babake, amemfukuza kijia, ameingia ndani ya bedroom, wameng'ang'ana kimnyonga amuue. Sasa next what happened?
Sasa hapo ndio aliamuka mahali nimemrusha, akachomoa panga hapa.
Panga tena. Panga ametoa wapi? Amechukua hapo.
Panga alikuwa amekuja nayo.
Jehova Nisi. Sasa oh, huyu mtu tayari alikuwa amekuja kuua. Ni muuaji.
Yes.
Kutoka kwa Nairobi alikuwa amebebwa na gari, muuaji amekuja kuua. Wa? Okay, alikuwa amejipanga kamili.
Alikuwa amejipanga kabisa.
Akachomoa panga.
Akachomoa panga. Sasa akitaka kunidunga kwa shingo, nikapiga panga ikapitia hapo. Ndio ili nikata hapo. Ilikata nyama ikafunika macho.
Hii alama sasa. Hii wa.
Hiyo alama ilikuwa ni panga.
Wa. Sasa ilikata ikafunika macho sasa kwa kuwa sasa interruption sasa ya nini sasa?
Sasa damu nayo ilikuwa inatoka.
Interruption sasa imeingia sababu sasa yenyewe sasa ukiwa katika hiyo hali.
Sasa hapo ndo nilianza kupiga nduru. Sasa alikuwa ananikata nini kichwa, nikaekelea mikono nikizuia. Nikizuia kichwa. Hii kichwa ilishonwa nini cuts 34. Hii kichwa hata kama nimeshuka,
Iko na kati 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 34.
sikuwa najua kama itamea nywele. Ni Mungu tu.
Jehova. Wah, tunaye Mungu mbinguni.
Enyewe.
Asikiaye maombi yetu. Purity. Sasa umeweka mikono hivi ukizuia.
Nikizuia.
Panga inakuja.
Akakatakata, akatakata.
Inakata tu. We. Kweli kuna watu na viatu. Huyo ni mnyama.
Sasa ni vile alikatakata mikono ikaganda. Akachukua moja moja, kiekelea kwa kitanda. Anakata tu nikisikia. Vidole zilikuwa zinaanguka kwa mattress.
Ai. Vidole inakatwa hivi ikianguka mattress. Kwani mtu alikushafanya butchery ama nini?
Tulikuwa tunafanya butchery na yeye.
Oh, kwa hivyo wewe mtu anafikiria tu ameenda kukatakatia customer nyama sasa.
Alikuwa ameshika hiyo panga, alikuwa anakatakata nyama.
Na unasikia inakatwa.
Katakata. Nasikia hiyo uchungu yote.
Wa, haki ya Mungu.
Sasa mimi niliona ananimaliza, nikajifanya nimekufa. Ndio atoke nje.
Oh. Ehe. Ukaamua sasa, oh, ukajifanya sasa umekufa. Ukajikufisha.
Lakini bado nasikia kweli.
Bado namuona tu. Nilikuwa namwangalia hivi.
Na kweli mtu.
Na jicho moja.
Na kweli mwanadamu ako na uhai mingi. Surely what God has said yes, nobody can say no.
Can say no.
God said, Purity, you shall live. Whatever may. Kwa sababu sidhani hizo kata kama kata mbili tatu mtu angekuwa amekupa pain number 1. Yenyewe wewe ni wa Mungu mkubwa. Yeah. Na umeokoka by the way, tuanze hapo.
Mimi niliokoka.
Umeokoka umeokoka? Ama uliokokea hapo?
Niliokokea hapo. Vile niliona. Niliona nikae ndani ya Mungu.
Unajua watu wanadhanianga kwamba Mungu anawasifingi wale wameokoka. But alisave Purity ambaye hakuwa ameokoka. To that extent mpaka akamfanya aokoke. Alipoona kweli Mungu yupo na hii si mtu mwingine, ni Mungu. Sasa baada ya kujikufisha
Baada ya kujikufisha watu walikuwa wamejaa nje.
watu wameshakuja sasa. Wamesikia ile dudu yako.
Juu huyo jamaa vile aliingia, mlango wetu ni ya chuma. Alikuja na kufuli na kufungua. Sasa akafunga na akaweka funguo wapi?
Alikuwa fully compact.
Alikuwa amefunga juu ni kama alikuwa anataka nikitoka kwa bedroom yangu nikichomoka ati nikimbie nitoke nje ndio nipate hapo sitting sasa tumalizane vizuri.
Alikuwa amejipanga kila initially, nikuulize ngoja kidogo. Initially alikuwa amekuja kwenu before kutembea wakati mlikuwa mmeoana.
Tulikuwa tunaenda nyumbani sana.
Mlikuwa mnaenda nyumbani. So alikuwa amesha master mlango wenu mpaka kuna ndani sasa fungiwa. Kwa hivyo alikuwa na either ukuje kwa gate kumalizia pale ama niingie ndani tujimalizie pale. Na huyu mtu si angekuwa na nia ya kumaliza wewe, babako na mtoto kila kitu hapo. Kwa sababu kama kuna kufuri, kama babake angekuwa pale hii kitu babake angejaa aone.
Juu sasa angea.
So hii ni kitu ambayo ingefanyika kila kitu amalize hapo. Okay. Sasa watu wamejaa nje.
Watu wako nje wanamwambia jamaa fungua.
Umejikufisha.
Mimi nasikia tu. Fungua ama tuingie na mlango. Jamaa akafungua vizuri. Mimi nilisikia tu akatoka nje. Kutoka yani kabla atoke mimi nilikuwa nimelala hivi.
Umekufa.
Sasa kutoka hiyo panga iliweka hapa. Hapa kuna mwana shimo kubwa. Hiyo panga ilikuja kuchomolewa hapa.
Ikuwa imeingiza hapo.
Alikuwa ameingiza ndani. Sasa vile alitoka, jamaa mwenye aliingia kwa nyumba. Yaani jamaa alitoka na akakaa kwa mlango. Alienda akakaa hapo nje.
Hana haraka.
Alisema amalizwe, hata yeye amemaliza. Alikuwa amekuja kuua. Chenye alikuwa amekuja kufanya amemaliza, pia amalize. Juu watu sasa watu wakasema huyu mtu ako na kichwa ngumu. Sasa vile watu waliingia, walikuwa wanadhani nimekufa. Juu walikuwa wanaingia wanapiga nduru wanasema huyu mtu hayuko. Mtu amekufa. Juu mimi nilikuwa naumia nikawaambia mimi sijakufa. Hebu mfanye vile mnafanya mnipeleke hosi.
Ukawaambia.
Mimi nikawaambia.
Uko na hiyo nguvu ya kuongea na kuambia. Hata huja faint.
Niliongea sijafaint.
Kwani wewe yako iko wapi? Wewe yako iko wapi?
Aki sijui.
Si iko mbali sana. I can't imagine. Mikono imekatakatwa vidole hata hakuna. Kichwa imekatakatwa. Hata kichwa kipanga imeacha imeingizwa kwa kichwa, imekwama tu pale. Na uko na mpaka nguvu za kuongea na kuambia kwamba sijakufa. Tafuteni vile mnaweza jifanya nipeleke hospitali.
Nipelekwe.
Tunaye Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Si uko na Mungu mkubwa?
Niko na Mungu. Hata siamini kama ni hata hiyo urembo sikuwa nayo.
Huyu wako si kama huyu wetu.
Hiyo urembo nimekuwa nayo vile nimekuwa hivi.
Vile sasa umeokoka, Mungu sasa akatengeneza upya.
Mlemavu. Vile na meta meta hivi.
Wa!
Hata nikiwa na mikono sikuwa hivyo.
God is making you new. Anakuunda upya. Mtazamaji wangu, nikwambia kwamba leo utapata makuu, itakutia moyo. Anaitwa Purity Muthoki.
Muthoki.
Kipindi nikwambia ni kwamba ni kipindi nikwambia ni My Life My Testimony. Surely hii ya Muthoki ni testimony. Hata si imagine, I can't imagine now. Ni hata sishiki randa sasa. Niko mahali sasa sijui. Ehe, wamekuja, umewaambia sijakufa. What next? Ni kijana naye ako pale, ana haraka, amerelax pale asikize vile ameweka.
Ako pale tu amekaa hapo. Sasa wakapigia simu mwalimu mwingine wa hapo kwetu.
Watu.
Mwambia kuja nipeleke hosi. Sasa Sasa mimi vile nilikuwa, nyama zilikuwa zimemwagika kwa mattress. Singeshikika nikiwa sina kitu kingine. Walinibeba na hiyo mattress wakaniweka kwa gari.
Huyu jamaa kwao ilikuwa wapi?
Jamaa alikuwa wa Masinga.
Mazinga. Wewe unajua Mazinga ni kwetu?
Ni kwenu?
Mazinga wapi? Exactly.
Ithanga. Kumbusiani.
Tuachie story hapo. Tuende hivyo kwa kwetu. Ehe. Alafu kuna kitu mimi naelewa. Eti ya kwamba watu wote ni wazuri, lakini watu wote ni wabaya. So kuna kitu ukuja inafanya mtu kuwa mbaya ingawa alikuwa mzuri. Juu mkiona najua mlikuwa mzuri, mlikuwa mna hata mikono mshikana kwa barabara. Ni nini ilifanyika hapa akaanza kubadilika? Ni nini ilifanyika hapa akaanza kubadilika? Pili tuambie tu kweli.
Sasa huyu jamaa. Jamaa nilifuatilia nikapata shida yake hakuwa anazalisha.
Ehe.
Alikuwa ameoa bibi, alikuwa amekaa miaka 5. Bibi wakaachana. Bibi akaenda kuoleka kwingine. Na bibi akazaa.
Okay. So shida ni huyu jamaa.
Sasa huyo bibi naye alikuwa na madharau, alikuwa anapita pita mbele yake akiwa na mimba.
Ai. We. Sasa wakati huu mumeoana ndio ako na mimba ama wewe utakuja muoana alikuwa ameshazaa?
Huyo bibi alishika mimba nikiwa hapo, nikiwa nimeoleka.
Oh. So wakati ameshika mimba kwa mzee mwingine, wewe ndio wakati umeoleka pale. Na anapita pita pale na mimba tu kumuonyesha iko nilipata. Enyewe hiyo anaweza tia mtu machungu. Na sasa na wewe ulipomwongea, mlipoongea, wewe ulimwongea na mliongea na yeye katika jambo.
Sasa mimi nilimuuliza shida ni nini? Huyu mwanamke mlikaa na yeye miaka 5. Na hakuzaa mkiwa na yeye, shida ilikuwa ni nini? Sasa akaanza kuniambia ati namtusi. Kumwambia zalishangi.
Okay. Mkiwa na yeye mmekaa na yeye mwaka moja, miaka 2, miaka 3, au kushika mtoto na wewe?
Mimi sikushika mimba na yeye.
Ulikuwa tayari kushika mimba?
Mimi sikuwa natumia family planning.
Kwa hivyo ulikuwa tayari kushika. Na ulipoona ushiki, hamkuongea kuhusu jambo?
Tuliongea nikamwambia tuende hosi, akaniambia yeye ako sawa. Aende. Kama mimi ndo natumia family zangu, ndio nitumie na huko kwetu. Si hapo kwake. Mimi nikamwambia situmii kitu.
Kwa hivyo tuseme ni mwanaume Teremia. Unajua sasa kwa sababu nikielewa kwamba katika hii hali alifaa kama ameelewa ya kwanza, mkae kama watu tu muongee pale, na nikuulize kama mngeenda mjue sasa ni yeye ako na shida, ungemsaidia aje? Labda kuna mtu mwingine anataka kujua tu vile anaweza saidia bwanake kwa hiyo shida, kama bwana anasikiza tu anataka kujua vile, wewe ungemsaidia aje?
Tungesaidiwa na daktari, si mimi.
Sio wewe. Unajua sana nasikianga mimi.
Nenda hosi atibiwe. Unajua pesa haiwezi toshana na mtoto.
Ni kweli. Lakini nasikianga kwamba ukipata kwamba huyu hawezi saa, kuna vile sasa mnacheza kama chini, mnacheza kama nyinyi, wewe unacheza kama wewe, alafu mnacheza hiyo
Na si alikuwa anajua. Nilimwambia tena nijaribu nizae nje. Hapo ndio nitakuua vizuri sana.
Oh, kwa hivyo mlianzania mapema.
Tulianzania mapema. Nilimwambia jaribu uzae nje utajua mimi ni nani.
Kwa hivyo alikuwa anajua. Na ulikuwa unajua. Na anajua unajua. Unajua ndio shida.
Sasa vile nilimuuliza ndio sasa shida iliingia sasa.
Unajua mimi nifikiria kwamba labda ulishika sasa mimba akajua, oh, huyu tayari amenicheza, hakuna story.
Sikushika mimba.
Oh. Wah, okay.
Sasa mimi kupikishwa hosi, madaktari walikimbia.
Hata mimi naweza toka mbio.
Waliuliza ni mnyama ama ni mtu umetuletea hapa. Yaani kila mahali ni nyama, damu imemwagika kumwagika. Mpaka hiyo gari ilipelekwa car wash.
Alafu ulifikishwa hospitali ya kwanza wapi?
Makueni.
Makueni. Wakakimbia. Mwishowe walikuhudumia.
Sasa walinipeleka. Sasa mahali walinipeleka kunitibu wakaniambia mikono haiwezi shoneka. Lazima ikatwe. Juu imeharibiwa kabisa. Sasa nikawaambia sawa juu hata mimi naumia. Wafanye chenye wananifanyia tu. Lakini hapo nilikuwa nasema tu nakufa. Nilikuwa nasikia tu nakufa.
Uchungu.
Uchungu kila mahali.
Wa? Ehe.
Mpaka yaani vile nilistukia tu niko kwa ward. Nimefungwa mikono, nimefungwa kichwa.
Sasa later ilibidi sasa ufaint kwa sababu wenyewe hiyo uchungu huwezi vumiliana nayo.
Sasa nilifaint, sasa nikastukia niko kwa ward.
Ehe.
Sasa mimi vile nilistuka nikawaambia, hata hakuna haja ya kuishi.
Mnidunge sindano tu nikufe. Saa hii sina mikono, siwezi fanya chochote, kila kitu ni kufanyiwa. Wakaniambia wao hawafanyangi hiyo kazi, hiyo si kazi yao. Kazi yao ni kutibu.
Ya kuua. So you fika mahali hata wewe ukasikia sasa I gonna give up.
We, haki yenye nimepitia kama si Mungu singekuwa.
I'm not supposed to live. Wa? Ukatibiwa ukapona. Purity mzima amepona.
Nikapona. Na nilipona tu na mwezi mmoja.
Akakuwa. What? One month.
1 month.
Nimekuuliza unaweza kuwa na Mungu wako kwa sababu huyu Mungu si yule tunaombanga. Unaweza kuwa na Mungu wako special sababu Purity mimi unajua unashangaza mimi I don't understand eh.
Kwa nini? Nilikaa mwezi mmoja.
Hii makato yote kwa kichwa mpaka wapi na mikono. Na mikono imekatwa na umepona.
Na nimepona.
Na one month.
Na 1 month.
Ai. Uko sure yule Mungu uko naye ni yule tuko naye?
Ni yeye.
So ni sisi hatujashikana yeye mzuri. Wa! Mtazamaji wangu wa MREC TV nakwambia mambo hapa ni kanga kanja.
Kuishi kwingi kuona mengi.
Kuishi kwingi kweli Purity ametuambia ni kuona mengi.
Sasa after kutoka hosi, sasa mambo hapo ndio ilikuwa mangumu kabisa.
Ehe.
Nilitoka
Hatujamaliza kuona makubwa. Makubwa ndio yameanza. Ehe.
Sasa nilikaa hosi mwezi mmoja. Nikatoka mwezi wa 8. Nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani nilikuwa naenda dressing hosi inaitwa Mbumbuni.
Bubu ni miene.
Hapo nilikuwa naenda kudressiwa narudi nyumbani. Sasa 2021 mwezi wa 8 mtoto wangu akagonjeka. Mtoto akakufa.
Ngoja, amengojeka nini tena?
Huyo mtoto alianza kufura mwili na siku 3.
Kufura mwili.
Kichwa mpaka miguu. Hata nguo hakuwa anavaa.
Ai.
Kiatu hakuwa anavaa.
Ni kitu alikula mbaya?
Hakuna, tulimpeleka Mbumbuni tukaambiwa, akapimwa. Ikasemekana haonekani ugonjwa yoyote. Tukaambiwa tupeleke wote. Sasa kupeleka wote, kufika mtoto alifika akiwa amekufa.
Okay, nikuulize. Na huyu kijana amebaki amekaa chini hapa. Chini. Ameua na ametoka hapa kijasiri eh. Wanaume ni kama yeye, amekaa hapa chini, acha kimbii, hana shughuli. Sasa what next? Walifanya nini? Alimuua, walimuacha, yuko tumuendee ama namna gani?
Aliuawa.
Oh, mwisho walimuua.
Walimuua. Juu walikasirika na chenye alinifanyia.
Ehe. Ehe. Wakamuua.
Alafu naye alikuwa na kichwa ngumu. Sasa alikuwa anasema amemaliza kuua hata yeye auliwe.
Kwa hivyo tayari yeye amekuwa umekujia kifo. Hii ni ya kwanza katika maisha yangu kuona mtu ambaye ameenda kutafuta kifo na macho. Niko hapa, I'm looking for death. Na yeye kisho vile anakuanga anafurahia hivyo hajachelewa kuja on time. Kwa hivyo tu alimwambia tu na yenyewe kifo alikuwa anamuogopa kidogo. Juu angekuwa amefika tu nje hakuna amekutana na mikono ya wanaume. Lakini bado akakaa tu pale. Yenyewe mjamaa alienda kutafuta kifo kwa serious kama yuko anamtaka. Sasa mtoto na yeye amekuja. Unajua sasa nilikuwa nafikiria sasa anaweza kuwa ndiye amemroga. Sasa amekuja amefura bure. Bure. Na amekufa. Safi mtazamaji wangu wa MREC TV, tumerudi tena, tumerejea hapa nikwambia majina yangu niite JJ, na tafadhali kimbia pale YouTube, subscribe MREC TV. Enda pale Facebook MREC TV Kenya. Facebook MREC TV Kenya. YouTube MREC TV Kenya. Tumekujazia hapo testimony mingi sana za watu yale maisha wamepitia. Hii inakujenga kila siku. Ukisikiza testimony kama hii ya Purity inakutia nguvu, inakupea another faith. Mimi hata si imagine kama yule Mungu niko naye kama niko na Purity saa hii. I can't imagine kama ni mimi ningekatwa kapanga tatu kama nilikuwa naishi. Otherwise kama kila mtu na Mungu wake, kama Purity anaishi, hata mimi naweza kuishi yenyewe.
Kila mtu.
Na wewe unaweza ishi. Hayo umepita ni madogo. Ni madogo sana. Kama Purity ameishi tena na yupo. Je, mbona sio wewe? Basi Purity ametuambia kwamba mtoto amefura. Mtoto amekufa. Akakufa akarudi tena normal. Na hiyo ndio inaitanga uchawi. Unajua Ukambani Lakini mbona ukwenda kutafuta Purity, niambie kweli? Kwa nini hukwenda kuangalia ama ulikuwa unajua?
Sasa ni singetafuta juu sikuwa nimepona vizuri tena hiyo akili sikuwa nayo.
Na kama sasa saa hii mtu akakupea milioni mzima akwambia Purity, hebu shughulikia hiyo maneno, unaweza?
Hata nishughulikia ashakufa hawezi fufuka.
Wewe shughulikia.
Hiyo kitu inanipea stress tu.
Kwa hivyo wewe shughulikia.
Eh.
Na yenyewe umeokoka. Hebu salimia watu, Bwana asifiwe. Unajua hiyo ndio tunatoka kwa wokovu. Kwa sababu sasa wengine hata saa hii atafutanga vile anaweza tumshughulikia.
Eh. Sasa
Lakini kama umeacha na ukasahau na
unajua mganga anakuharibia pesa mingi lakini kwa Mungu hakuna.
Hakusaidii. Hallelujah.
Kwa Mungu unaomba, unatoa sadaka, na hiyo pesa afadhali upelekee Mungu kuliko upelekee mtu hapa anakugonga na madamu.
Hallelujah. Na ni upuzi.
Ani upuzi tu.
Hallelujah.
Eh.
Then amekufa. Na next.
Eh. Sasa mtoto vile tu alikufa, mi stress ilinijaa kwa kichwa. Sasa nikaona maisha imefika mwisho kabisa. Juu huyo mtoto tangu niumie, vile nilitoka hospitali alikuwa ananiambia, "Ma, usijipee stress. Nitasoma hadi nikubuyie gari.
Ai.
Mimi ni mtoto wako wa kipekee.
Yes.
Sina brother wala sister." Eh, yaani nikilala sana mtoto alikuwa anakuja kuniamsha, "Ma, mbona umelala hivyo? Si uamke ukule." Juu mimi sikuwa nimepona, sikuwa nimejifunza kazi, sikuwa nakula hata sikuwa nafanya chochote. Kuosha nilikuwa naoshwa. Sasa alikuwa ananiamsha, ananipea chakula, ananipea dawa, ananibrush meno. Yaani ananifanyia kila kitu. Eh, lakini mtoto vile alikufa, niliona giza mbele yangu, sikuwa naona kitu.
Mimi hata singeona giza, ningeona ile ya Israeli, unajua ile ya Misri. Ile inashikwa hivi kwa thickness.
Ukiwa kwa hii dunia, unapatana na mambo mingi sana.
We. Kwa hiyo.
Sasa nayo chuki ikakua nyumbani.
Nani anachukia mwingine?
Hata majirani, kuna mwenye anakuja kuniona. Babangu ndo huyo hapo, siwezi mwambia nioshe. Sasa ikabidi,
Enyewe si maisha ilikuwa. How was this life, eh?
yaani
Kijana amekufa. Nani alikuwa anakuosha initially?
nilikuwa naoshwa na auntie yangu.
Na auntie.
Auntie naye akachange.
Auntie ameshaandika.
Yaani
Kijana ameenda. Daddy hawezi kuosha. Purity imepita makubwa.
lakini nimepita makubwa.
Okay. Ikafanyika aje sasa kila mtu amegeuka, chuki imeanza, kumekuwa hivi. Ehe.
Sasa mimi nikaamua nitoke nikuje Nairobi kwa best yangu inaitwa Karo. Naishi.
Ukiwa tu hivyo hata kama hujapona kabisa. Sasa kuna ile makofi kidogo kidogo sasa hujarecover kabisa. Pia moyo ndio kuna kidonda kile kubwa kuliko mikono.
Nilikuwa nimejifunza tu kujiosha juu. Unajua sasa kuenda kwa mtu uende umwambie akuoshe na wewe ni mtu mkubwa.
Ita Inakuwa ngumu.
Eh, hadi siku moja nilikaa hivi chini nikalia nikalia machozi, nikaambia Mungu, ulikuwa na sababu ya kuniacha nikuwe uhai. Kama si wewe singekuwa. Na juu nimechukiwa na kila mtu, sasa mi siwezi give up. Nachukua maji niende kwa bafu. Nikitoka hapo nitoka nikiwa nimeng'ara.
Okay. Kabisa.
Akila nilibeba maji na ndoo, nikachukua sabuni, kitu ya kujisugua nikaenda kuoga. Nitoka nikiwa sawa.
Amen.
Eh.
Wa.
Sasa kutoka hapo nikaanza kujipea chakula. Juu sasa nilisema kama hiyo ndio ilikuwa inanisumbua, hizi zingine tu si kitu. Nikatafuta simu ya smartphone. Nikaanza kuingia online. Nikaanza kuingia YouTube, Facebook. Sasa naona watu wengi hawana miguu, wengine hawana, yaani unaona mtu hana mikono, mtu hana mikono anafanya kazi na miguu.
Unajipa sasa, unajipa ni You train yourself from that.
Sasa nikasema na yangu ikukatiwa huku, nilibakishiwa, kwa nini nisifanye?
Ukajifunza na wale.
Eh. Sasa nikaanza kujitia moyo.
Enyewe maisha ni kujifunza na waliopita yale.
Eh.
Mtazamaji wangu, jifunze na haya yaliyopita Purity. Maanake yale yaliyopita labda unayapita. Unaona ni kama ndio mwisho wa maisha. Hii sio mwisho, ni mwanzo. Purity alijifunza na waliopita pale na akajitia nguvu. Sasa umekuja Nairobi,
Nilikuja kwa best yangu.
ukakuja kwa best yako. Ulijifunza aje kutumia simu?
So nilishika tu simu hivi. Nikafinya. Kufinya nikafinya. Hata mimi sijui. Sijui nilianza.
Unaweza niandikia text?
Eh.
How? Na hiyo tunyamba vitu dogo.
Na unaweka password. Hebu kuja hapa director wangu.
Si ndio hiyo?
Hebu weka director wangu hapa. Hapa kuna maana. Hebu weka tena, hebu tuzime tena, tuweke tena, tuweke. Hebu fungua tena. Hi. Hebu angalia hapa director wangu. Na imeingia.
Na imeingia.
I like this. Wa, alafu unachat na watu WhatsApp, Facebook.
Kabisa. Eh.
Unafungua data, unazima.
Vizuri sana. Vizuri sana.
Wa.
Hata si simu peke yake. Naosha vyombo.
Vyombo nazo unaosha aje sasa? Ni vyombo lazima ushike.
Si nilikuwa nimeekelea kwa meza na sukua na nini, nachukua besheni naweka maji, nachukua nini, naweka Omo, situmii sabuni.
Ehe. Eh.
Juu sabuni siwezi shika.
Eh.
Naweka Omo.
Ehe.
Sasa naanza kuosha.
Kusugua. Unashika tena sana, unasugua wapi? Unasugua. Unajua sisi tunashikanga hivi unasugua sasa ikikakuti tena kasugui.
Nafinyilia ndani.
Kasugui unashika na nini kasugui?
Naweka hapa kakubwa kama katawel.
Eh. Ehe.
Sasa naweka hapa, nashikilia kikombe hivi, yes toka hapo.
Unasugua.
Nikimaliza ndani nageuza, naosha ndani. Natupa kwa hii maji safi.
Inang'ara. Inang'ara.
Inang'ara kabisa.
Wa!
Hata ukikuja kwa nyumba unaweza sema iko na mfanyikazi, lakini ni mimi.
Na sasa unaweza oleka sasa.
Eh?
Si unaweza oleka sasa?
Aya kabisa.
Ukipata sasa kijana ako serious.
Mtu ako serious. Eh. Turudi nyuma kidogo.
Turudi nyuma kidogo. Katika hii mambo yote umepita na hii challenge zote, hakuna mahali ulifika mahali ukasikia kwamba mahali imefika mimi hapo heri nikufe?
Yaani nikitoka nyumbani, sasa hapo ndo maisha ilikuwa imefika mwisho. Tu niko na babangu hapo, hawezi nifanyia chochote. Babangu akiniona ni ile kulia. Ananiambia angejua mwanaume alikuwa amekuja kufanya hivi, angemruhusu aingie nyumbani. Lakini haikuwa makosa yake, hakuwa anajua. Sasa babangu ananiuliza,
So babako kwanza ali feel that alifanya mistake.
eh.
Akufu alifeel that what is kenye unapita ni yeye amekosa. Ehe.
Sasa angekuwa anajua mwanaume anakuja na hiki kitendo, angemruhusu aingie nyumbani. Sasa babangu akiniona asubuhi alikuwa analia. Kila wakati analia. Yaani alikuwa na stress mpaka amekonda. Ananiambia sasa msichana wangu badala unipikie mimi ndo nakupikia. Yaani anakaa chini ananiuliza. Mimi ikafika mahali nikasema acha mimi niende.
Kwa hivyo hata baba ni mwingine alikuwa anakuongezea stress kwa sababu sasa badala ya kuwa yeye anakupia nguvu, sasa ni yeye inamhukumu zaidi. Ehe. Sasa umeamua
Sasa mimi nikaamua nitoke. Na nikitoka nyumbani mimi nilikuwa nakuja tu nijitupe kwa barabara nikufe.
umekuja kukufa Nairobi. Ehe.
Juu sina otherwise, nimekataliwa na kila mtu yaani maisha hakuna hata kuongea, hakuna kuongea.
Mpaka hadi alikuwa anakuosha.
Yaani kila mtu alikuwa anaongea vibaya ati nimefanya hivi juu kichwa ngumu yangu, ningevumilia kukaa na huyo mwanaume singekuwa nimekaa hivi.
We, alafu ulijitupa?
Sasa mimi sikujitupa.
Eh.
Nilifika Nairobi Mlolongo. Sasa nikakaa mahali nikilia. Nikachukua simu. Nikasema kuna best yangu alikuwa anaitwa Karo, tulikuwa tunaishi na yeye. Nikasema ngoja nimpigie simu, nimuulize ako wapi. Nikampigia simu. Nikamwambia niko hapa Mlolongo. Akaniuliza Mlolongo wapi? Nikamwambia kwa stage. Akaniuliza uko serious? Nikamwambia eh. Niambia wacha nikuje. Kukuja hata mimi sikuwa nimemuelezea ni nini mbaya. Tukaenda kwake kwa nyumba. Nikamuelezea kila kitu. Akaniambia nisikuwe na stress, nimefika niko sawa. Chenye nataka atakuwa ananifanyia kama sister yangu.
Sasa mawazo ya kujiua yenye ilikutoa nyumbani wa kuja kufia Nairobi imeishia hapo.
Sasa imetoka. Imeishia hapo.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Ehe. Sasa ukakaa na Karo, best yako. Hakuna siku nyingine ulikaa tu hivyo ukafikiria sasa tena ile kitu, unajua kitu hii inatoka kwa mawazo kujua inakuwa kitu mbaya sana. Inakaa irudia mtu.
Haikurudi. Sasa hapo ndo nilipigia kazini yangu. Nikamuuliza akapika, akaniambia kwa Mlolongo. Akanikujia mpaka kwa huyo mwanamke. Kwa Karo. Tukaenda kwake. Sasa kutoka hapo ndo maisha sasa stress iliniisha yani.
Hakuna siku how did you overcome this? Unajua lazima kwanza upini, naona ni kama mtu lazima apite mahali asisi ajitie nguvu mpaka sasa, ama how did you manage to overcome this stress? Kwa sababu mimi kwangu inakuwa nasikia hapa stress saa hii na sio mimi. How?
Mimi sasa nilikaa chini nikafikiria nikasema hata nikijipea stress mikono ilienda.
Na hizi rudi.
Ni yesi rudi. Mtoto alikufa, hawezi fufuka. Sasa nikasema hata nikijipea stress nitakufa tu na answers. Sasa nikaamua tu nijitie nguvu. Tena kitu yenye ilikuwa inanisumbua ni kukaa peke yangu, sina mtu wa kuniongelesha. Unajua ukiwa peke yako ndio stress inakukulanga sana. Sasa mimi vile nilienda huko, mimi maisha yangu ikabadilika.
Unajua nashangaa.
Kaona tu sasa Mungu.
Unajua mimi nashangaa.
Na nini?
Vile unaeleza tu kicheka na vile sasa sigi nasikia uzito mpaka nashindwa. Kai!
Mimi machozi iliisha.
Ulilia yote ikaisha.
Mimi hata mtu anichape siwezi lia.
Akiangalia.
Machozi yangu iliisha kabisa. Ukweli.
Lazima ishe yenyewe.
Na niliambia Mungu nisiwahi lia tena.
Na ulite.
Nilie machozi ya furaha.
Ukivalishwa pete. Sasa sisi tunataka kuona harusi tutakuvalisha wapi Purity? Mimi nataka kuona harusi tutakuvalisha wapi?
Sasa inaweza wekwa mikono.
Eh?
Si kuna mikono.
Unajua ni kama naweza furahia mpaka kesho. By the way, nimefurahia sana by the way, nimecheka kama mwangu vile kuona. Ukiona mtu ako serious sasa, anataka kuoa. Unaweza oreka.
Kabisa.
Naye sasa mtu sana sana mwenye anakujua, anakufahamu, yaani anakuelewa hali ulivyo. Sio mtu sasa, na unajua sasa wanaume wa siku hizi nao ni wale wale.
Mimi na hasira nakuanga nayo. Kuniletea ujinga tunasikwenda.
Na shida sasa. Kwanza kamba saa hii.
Sasa hii ni kiasi nikikumbuka.
Unaweka mtu 10. Unajua unaweza kila mtu 10. Unajua kuja kukuja yako ni kuweka mara moja.
Hii ni uchungu kia. Hii ni uchungu.
Umekuja kwa rafiki yako wa Nairobi.
Nikakuja kwa rafiki yangu hapa Nairobi. Nikakaa kaa. Sasa nikapigia kazini yangu. Nikamwambia niko Nairobi. Nilisema uko Nairobi wapi? Nikamwambia niko Mlolongo. Akaniambia hata mimi niko Mlolongo. Sasa kutoka hapo ndo nilienda kuishi naye hadi wa leo.
Msichana. Okay. Hivyo sasa yeye unakaa kwa kazi yako.
Kwa kazi yangu.
Na sasa mambo ni kama so, tuseme mambo iko sawa sababu unaweza kusufuria, unaweza operate simu.
Yeye akienda kazi, mimi kazi zingine ananiachia. Yeye kazi yake ni kufua tu.
Now life is normal. Life is normal. Ni nini kubwa yenyewe sasa ile unaweza kuifanya sasa kama mtu ambao sawa sisi watu wa kawaida kwa mikono unaweza fanya? Unaweza osha nyumba? Unafua?
Kufua ndio siwezi fua.
Okay. Lakini sasa unaendelea kujitrain kutoka YouTube. Unajua sasa nimeonanga watu wetu, nimeona msichana mwingine anafua na miguu vizuri sana. Amezaa hata anabadilisha mtoto pampers, ati anamfulia kila kitu na miguu. Kuna kitu sasa umejitrain kufanya na miguu? So far. Okay.
Hakuna.
Hata niona kuna mwingine alikuwa na mikono kama yako bali YouTube anaosha tu na mkono, hizo mikono tu.
Lakini mwenye anajifunza na miguu ni mwenye amekatiwa huku. Amebakisha kitu kidogo.
Niliona tu mtu na mikono kama hizo na nini, anaosha tu nini. So with the time hata unakuwa unaosha kabisa nguo.
Tajifunza. Sasa ulikuwa unadhani nitaongea nikilia?
Unajua sasa story yenyewe bado vile inafika mahali mpaka nasikia mimi ni kama ninataka kulia. Lakini sasa nikiona unacheka, ni nani nicheke nifurahi nije. Kwa hivyo umenitia moyo zaidi.
Usilie.
Wacha hata mtazamaji, umenitia moyo zaidi. Kama uko hali kama ile umepita hiyo unaweza furahia. Mimi ni nani nikosa food, nikose kucheka? Just kukosa food kwa meza. I'm so glad. Sasa uko Nairobi unakaa kwa kazini yako. Na kuna mtazamaji pale. Yake iko karibu kufika mwisho. Hata si kufika mwisho, tayari anasikia saa hii anasikia achukue kamba akajinyonge.
Ishafika.
Anasikia na si mambo makubwa amepita, labda ni mambo kidogo kama ameachwa na mpenzi, labda ni mambo kidogo kama tu amekosa food. Anasikia kujinyonga. Hebu naongea na huyu mtazamaji, umwambie neno ya kumjenga maishani.
Haya, mtazamaji, mimi nasema kama umepitia mambo magumu, umeona haya yangu. Yako ni machache sana. Kwa hivyo kama umepitia magumu, wewe piga magoti na umuombe Mungu. Mungu aliye mbinguni anajibu maombi. Kama si Mungu mimi singekuwa. Hayo yote nasema kwa yeyote aliyepitia magumu asione kama hiyo ni kitu. Kuna mwenye hana mikono kama mimi, kuna mwenye hana miguu, na wewe unapewa stress na mzee. Wewe sasa kama imefikia hapo mzee anakupea stress, jitoe kitambo kabla hujaona makubwa.
Kabla hajapatana na yaliyokupata. Wah! Mtazamaji wangu wa MREC TV. Nami sina mengi ya kusema. Sina ya kuongezea. Umeyasikia ya Purity Muthoki ambayo yamepita makubwa, ameyapita makuu. Nami nasema kwamba jitie tu nguvu.
Katika maisha there is always a next chance. By the way, hapo umesimama, hapo next kuna mazuri. Muthoki kama angesimama hadi alikuwa amesimama ya kukatakatwa na akose kujipea nguvu, angekuwa hapa siku ya leo. Na siku ya leo ako na furaha. It's a very, very, very happy girl. Yeah? Wacha nimuite girl. Yeah? A very happy lady and very smart lady. Ah. So jitie nguvu by the way, kuna maisha baada ya hapo umesimama. MREC TV inaendelea kuletea habari kama hizi na zingine zinginezo hapa katika studio zetu. Just go and subscribe. Usikose kusubscribe, usikose tu kushare tafadhali. Hii story ifikie na wengine na wengine. Na kidogo please nakuomba tu, just leave your comment. Purity anataka kusikia umepita magani, umeona magani. Tuachie comment pale ili na sisi tuweze kufikishia Purity, tumwambie yale ambao uliyanena. Kuna mtu ambaye alikuwa amepitia magumu pia amechukua nguvu. Kuna haya yamesemwa, kuna huyu amesema amepitia haya. Tuimizane pale ndani ya comment, tuachie comment, subscribe, share, tupate ndani ya YouTube na taka kutupigia simu ili tukuje tuchukue story yako. Usikose, tupigie simu tu. Umesikiza vizuri. Saa hii amesema kwamba hana kazi. Saa hii amesema kwamba hawezi jifanyia mambo makubwa, lakini kidogo kidogo anaweza fanya. Si unaweza kufanya kazi kidogo, hata ukipata job mahali kama ni ya duka, si unaweza pia na unga na upate pesa na uwe exchange na hiyo kazi kidogo kidogo. Kwa hiyo mtazamaji wangu wa MREC TV, nilikuwa nataka Purity atupee namba yake kama ako free, na sisi tuweze kumchangia na kile kidogo tulicho nacho. Pia ukiwa una kazi unaweza mpa, tafadhali mpigie simu, muitie kazi. Kama kuna vile unaweza msaidia, hata kwa mawazo, hata kwa biashara, hata kwa anything, tafadhali wasiliana na Purity ili uweze kufikisha msaada wake pale. Wasiliana nasi pia ili tuweze kumfikishia msaada wake pale na atafurahia. Wape namba yako ya simu
07 48 222 053.
Tena.
07 48 222 053.
0748 222 053.
053.
Hiyo ndio namba ya Purity. Tafadhali kuwasiliana na Purity popote pale ulipo katika nchi yetu na hata nchi za nje. Mpe msaada unaweza kuwa nayo. Kama ni msaada hata ya mawazo tu, mnaweza waza pamoja, msaidiane. Msaada tu ya kama unaweza mwekea biashara, kama unaweza mpa kazi kwa biashara yako, tafadhali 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 tusaidianeni na umpe, uone vile nguvu amejipa, endelea kumtia hiyo nguvu, usimvunje moyo tafadhali, na Mungu atakubariki. Tuko hapa MREC TV, msaada wako tafadhali, nimekuambia elekeza kwa Purity Muthoki, si ndio hiyo? Tukituma M-Pesa itaenda kwa Purity Muthoki, eh? Si ndio? Haya, sawa sawa. Pia nimekuambia kwamba ukitaka kuwasiliana nasi tafadhali tupigie simu 0738 61 78 79, 0738 61 78 79. Ukitupigia simu utawasiliana nasi, tutaweza kuchukua story yako. Uko na jambo la kutuambia, zungumza nasi. Ukitaka kuona Muthoki kunipigia, nitakupeleka mahali Muthoki yako na mtasaidiana. May God bless you. May God expand your territory. Goodbye.
Bye bye.